Hata maafisa ardhi wapime wametatua migogoro mingapi kwa muda gani, lakini pia wanakuwa proactive kwa kiwango gani. Sio unamkuta mtu yuko pale kwenye sekta ya ardhi, ndio afisa ardhi, ndio kamishna, hashughuliki na jambo lolote lile, hana utatuzi wa jambo lolote lile. Na ukimkuta anakimbizana na faili, ni ile faili ambalo ameahidiwa commission kwamba ukifanya ile jambo likitoka hii document, nikipata tu hati yangu na pasenti yako. Hatutaki, kwa sababu huku pia tumeweka bayana kuanzia ile sura 121 na kuendelea kwenye ilani yetu 2020-2025, rushwa ni adui wa haki. Kwa viongozi tusitatue changamoto za wananchi kwa sababu tunawafahamu. Tusitatue changamoto za wananchi kwa sababu tumeletewa na watu tunaowajua au na watu tunaowaheshimu na kuwaogopa au na wakubwa zetu, bali tutatue changamoto za wananchi kwa sababu wana haki ndani ya taifa lao kupata huduma ndani ya serikali yao ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, tumebaini pia kuna swala la ukatili, ukatili wa watoto, ukatili wa kina mama na unyanyasaji katika maeneo kadha wa kadha. Nalo hilo tunawekea utaratibu ili tuweze kulifanyia kazi. Lakini kwa kifupi, ziara yetu imekuwa na mafanikio makubwa, jambo ambalo nataka niwashukuru wananchi wote wa mikoa 23 tulikopita, kuanzia Kagera uende na ukanda wote mpaka Mara, uje kote Pwani, Dar es Salaam, Kilimanjaro, Tanga ile Arusha, kote kwenda mpaka Manyara, Singida, Tabora, Shinyanga, Simiyu, Kigoma yenyewe, Rukwa, Katavi, Songwe, uje mpaka Mbeya, kote tukopita, Iringa, Njombe, Ruvuma, huko kote huko tunawashukuru sana wananchi, kwanza kwa kujitokeza kwa wingi kwenye mikutano yetu, na hakuna namna yoyote ile unaweza kaelezea zaidi ya upendo na imani mlionayo kwa Daktari Samia Suluhu Hassan na matumaini yenu kwa chama chenu ya kwamba mkienda Chama cha Mapinduzi mkapeleka jambo lenu mtapata majibu. Lakini la pili, nawashukuru sana wenye viti wa mikoa wa Chama cha Mapinduzi mikoa yote tuliyopita, tukianza na Dar es Salaam yetu hapa tulipoanzia kwa mzee wetu Kimbisa pale, ukienda kote kwa Mheshimiwa Martha Mlata pale Singida, kote hata kwa marehemu mzee wetu pale Tabora, Shinyanga, Simiyu, Mara, kwa kweli Mwanza yenyewe tunawashukuru sana. Geita, Kagera, Kigoma yenyewe, Mbeya huko, Rukwa, Katavi, kwa kina mzee Odo kule Ruvuma. Ninawashukuru sana wenye viti wa mikoa, tunawashukuru sana waneki wa mikoa yote, kamati zote za siasa. Sambamba na hilo, wanachama na viongozi wa jumuiya zote, jumuiya ya wazazi, jumuiya ya vijana, jumuiya ya UWT, kwa namna ambavyo tumeshirikiana kwa pamoja kuifanya kazi ya chama ndani ya chama na kazi ya chama nje ya chama, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa ilani wa chama chetu cha Mapinduzi. Bila nyinyi viongozi wangu wa chama hakuna jambo tungefanya. Heshima hii mliotupa ni kwa upendeleo mkubwa wa heshima tuliopewa na Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa chama, na matumaini ya wananchi wao dhidi ya serikali. Wanasema asiyeshukuru basi astahili kupewa hata kingine. Lakini pia niwape pole ndugu zangu tuliopata nao ajali katika mkoa wa Mtwara, na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu alitunusuru na ile ajali, na watu wote walioenda hospitali kwa taarifa nilizonazo wametoka na wanaendelea vizuri. Kwa kwetu pia tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi kwa namna ambavyo ametusafirisha katika mikoa yote hiyo kilomita 11,000. Haikuwa jambo la rahisi, lakini katulinda kwenye afya, kwenye maombi yaliyofanywa na viongozi na watumishi wa Mungu na Watanzania wote wenye mapenzi mema. Lakini pia bila kuwa mchoyo wa fadhila, nimeamua kutumia hadhara hii kuwashukuru pia viongozi wa dini. Sisi wote hapa tunaamini katika Mungu, lakini Makonda naye anaamini zaidi katika mkono wa Mungu. Kwa pasipokuwa na Mungu tusingeweza kuyafanya. Tunamshukuru Mungu, tunashukuru na watumishi wake kwa kuendelea kutukumbuka kwenye maombi. Wako waliofunga, wako walioomba usiku na mchana, na wako waliosafiri na sisi katika maombi na kuhakikisha kwamba tunafanya kazi tuliyotumwa na Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuwatumikia wananchi kupitia chama chao. Kwa sababu nimeamua kutoa shukrani, sitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomshukuru au nisipowashukuru viongozi wa kimila, wazee. Wenyewe mashahidi, tumekula uchifu kweli kweli. Rafiki yangu mmoja, kiongozi mmoja akanipigia simu sasa wewe kila mahali unaenda unapewa uchifu, hayo mambo si yatagongana? Nikamwambia hawezi kugongana kwa sababu aliyetoa kibali ni Mungu. Kwa wazee na machifu wote kote tulikopita, tunawashukuru sana kwa upendo wenu, ilikuwa ni baraka zenu, na kwa tamaduni zetu na mila zetu mlitupa heshima kubwa. Mwisho sio kwa umuhimu, tunamshukuru sana mtendaji mkuu wetu na katibu mkuu wetu wa chama Balozi Daktari Emmanuel Nchimbi kwa kuendelea kuwa bega na bega na sisi tangu tunatoka mpaka tunarudi na kufuatilia kila kazi tulikuwa tunaifanya. Ukiwa na kiongozi wa namna hii inakuwa ni faraja. Anajua kijana wake yuko wapi, anafanya nini, anaendeleaje, ameamkaje. Ana majukumu mengi, angeweza kubaki kusubiri taarifa, lakini alihakikisha kwamba anatutia moyo, anakuwa na sisi na hatimaye tukapata mafanikio makubwa. Ndugu zanguni, nimesema kwa sababu hii season 1 episode 3 imeisha. Na mwaka huu idara yetu ya Itikadi, Uenezi na Mafunzo tuna season 5. Kwa hiyo tunaingia kwenye season 2, ina episode zake za kutosha. Tutaingia kwenye season 3, tutaenda kwenye season 4, na kuanzia kwenye mwezi wa 8 hivi tutakuwa kwenye season 5. Alafu ngoma inakuwa imelala 2024, tutasubiri 2025. Baada ya kusema haya kwa utaratibu mkubwa kabisa, yani sikutaka kwenda kwenye detail kwa sababu yako mambo mengi, lakini nimalizie kwa kusema nyinyi wenyewe ni mashahidi, mmeona namna ambavyo wizara zinaendelea kufanya kazi na kuongeza spidi ya kuwahudumia wananchi. Hata hapa Dar es Salaam nyinyi wenyewe ni mashahidi jinsi ambavyo wizara yetu ya Ardhi, Nyumba na Makazi inavyoendelea kufanya kazi. Hayo yote ni maelekezo ya mwenyekiti wetu wa chama Daktari Samia Suluhu Hassan na mipango iliyojiwekea serikali kupitia wizara na bajeti zake na msukumo wa ziara yetu tulikokuwa tunapita. Tumeona wizara yetu ya maji inavyopambana, tumeona wizara yetu ya nishati inavyohangaika kwenye upande wa kuhakikisha tunakuwa na umeme unaotosha. Tumeona wizara yetu ya ujenzi, hata jana tumeona ndugu Ndugu zetu, waziri wetu wa ujenzi Mheshimiwa Bashungwa yuko site kule akipambana kwenye barabara, na hatimaye Watanzania wote wamepata faraja kuona serikali yao iko kazini. Kwa kumalizia, tunawasihi na kuwataka watendaji wote kokote kule waliko wajue wanao wajibu wa kufanya kazi usiku na mchana. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama alifika hatua kusema yeye halali, wewe unalala vipi? Na mimi nawaambiaga siku zote, anayekupa mshahara ndio anapanga hata mke wa kuoa. Kuna watu wanatabasamu hapo. Anayekulipa mshahara ndio anakuchagulia hata nguo ya kuvaa. Anayekupa mshahara ndio anapanga hata gari na nyumba na mtaa unaoishi. Kwa Daktari Samia, rais wetu na mwenyekiti wetu wa chama, kwa kukulipa wewe mshahara, jua hata hiyo nguo uliyovaa, hata simu unayotumia, hata nyumba unaokaa ni mchango wake. Kwa kama uliteuliwa ukapata bahati ya kuishi kwenye nyumba ya serikali, ukatembelea gari la serikali, maana yake ni nini? Kakuongezea na kukuboreshea mazingira bora ili wewe ufanye kazi ya wananchi bila kubugudhiwa na mahitaji yako binafsi. Maana umepewa gari, umepewa driver, umepewa mafuta, umepewa nyumba, umepewa na ulinzi. Kwa mtu anayefanya biashara, maana yake gari ananunua mwenyewe, driver anamlipa mshahara mwenyewe, mafuta anaweka ya kwake, ikiharibika spare anatengeneza yeye. Lakini wewe kakupa hivyo vyote ili kuhakikisha kwamba unafanya kazi ya kuwatumikia wananchi. Chama hakitasita wala kuona aibu kukutaja hadharani, ewe mtumishi unashindwa kufanya kazi yako vizuri na kuchonganisha kati ya serikali na wananchi wake. Jamani, kipengele hiki kimeisha. Kuna swali katika hili eneo?